Wa fedha wa mwaka 2024 na serikali ya Kenya Kwanza si jambo lililokuja kwa urahisi. Wanasiasa wa Kenya Kwanza mara nyingi walinukuliwa wakiwa na misimamo mikali namna watahakikisha kuwa mswada huo umepita kwa lazima ili serikali ipate kodi kuendesha shughuli zake. Mwanahabari Grace Ng'ang'a sasa anaangazia namna baadhi ya waliokuwa wakijipiga vifua kabla ya kulemewa na shinikizo za Wakenya kubadili misimamo yao.
Upinzani mkali wa Wakenya dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliolenga kuwatoza ushuru zaidi huenda hatimaye ulimfanya Rais William Ruto kunyenyekea na kusikiza kilio cha mahasla nchini na kuondoa vipengele kadhaa vilivyoleta utata mkali nchini kwa wiki kadhaa zilizopita. Kutokana na msimamo wake mkali akitetea uamuzi wake wa kutoza Wakenya zaidi, vipengele kadhaa ambavyo vingewezesha mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kuokota kodi ya mamilioni kutoka kwa Wakenya vikiondolewa.
Katika kuongoza na katika kutenda kazi lazima tuwe na maamuzi, na maamuzi yengine sio ya kupigiwa makofi.
Ila Wakenya walikuwa wamejihami kupinga mswada huo siku ya Jumanne, wakiandamana jijini kuu la Nairobi, labda ikiashiria kuwa huenda ubashiri ulitimia wa waziri wa usalama wa ndani wa sasa Profesa Kithure Kindiki mwaka wa 2020.
The kind of anger we have caused in this country, I dread, God forbid, is the kind of anger that made the citizens of Burkina Faso to burn down parliament.
Viongozi wanaomuunga mkono Rais Ruto hawakusita kutoa kauli za kuunga mkono mswada uliopingwa na baadhi ya Wakenya uliokuwa na nia ya kuongezea gharama ya maisha.
Vulgar messages and telling us you must reject the finance bill. I want to tell them we are not going to reject the finance bill.
Bajeti, Rais akasema tusikue tunakuja Ikombe kuambia wananchi uchumi unaenda juu, ni wananchi wenyewe wasikie uchumi ukienda juu katika mifuko yao.
3.92 trillion. It is a lot of money that we are anticipating to spend. So for us to raise that money, we have to have this finance bill passed.
Ikipitishwa tu, nataka nihakikisha kwamba ile kodi itaokotwa kupitia hiyo bill, hakuna shilingi hata moja itaibiwa.
Hiyo budget ikikuja bunge, sisi pia tumeshapitisha na tutaendelea kukusupport.
Hata hivyo, wakati mwingine wafuasi wa Ruto walijipata pabaya walipojaribu kutetea vipengele kadhaa vya mswada huo.
And if you tax then the bread that is in the market, then what will end up doing is that people will move away from that form of bread to other bread, to other loaves of bread that are baked by the roadside. Fine, I don't want to pay the motor vehicle circulation tax, fine. Then don't use a car. Like we're saying, I don't want to use the expressway, fine, so don't pay for it.
Mswada huo pia ulisababisha mvutano miongoni mwa viongozi wa Kenya Kwanza.
Finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa. Wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini.
Hata hivyo, mwisho wa siku ni kuwa misimamo mikali hatimaye imelegezwa na maoni ya Wakenya kupewa kipaumbele. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.